Karibu mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye chaneli yetu ya Kiroho Safi TV. Chaneli yetu inaendelea kukumbusha mambo mbalimbali ya jamii yetu ya kabila ya Kigogo. Leo ni siku nyingine tena tunawaletea pale tulipoachia kwamba kijana wa Kigogo ili ampate mke anatumia taratibu zipi. Tuliona mali, mapatano ya mali wameshapatana. Leo tutawaletea namna ya kupeleka mali, wanafanyaje. Ni mimi yule yule mtangazaji wako Peter Laurent Timotheo Bunzu Mtonyi. Karibuni. Nzala itamilaga kumelo. Baada ya kukubaliwa, familia ya kijana husubiri siku ya kupeleka mahari. La, kama mali iko pale pale, kama wanazo mali, basi hutoa mali walizonazo, lakini kama hawajajiandaa, basi hurudi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupeleka mahari, na kama wanazo hata nusu wanatoa. Kwanza, shughuli hii lazima uhusishe mjomba, kwa sababu bila mjomba shughuli hii haiwezekani. Hata kama mjomba ana dharura, husubiriwa mpaka aje kupata nafasi, ndipo waende kupeleka mahari kwa binti wa Kigogo. Baada ya hapo, taarifa hupelekwa kwa familia ya binti kwamba waoaji wako tayari kuleta mahari, na familia ya binti hualika baadhi ya ndugu na jamaa na huandaa chakula kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. Na vile vile familia ya muoaji nao hualika baadhi ya ndugu akiwepo mjomba kwa ajili ya kupeleka mahari. Ni lazima kuwe na mbuzi mmoja inaitwa intambi, maana yake mbuzi ya mjomba. Kwa kawaida huwa ni siku ya furaha kwa familia zote mbili, familia ya kijana pia familia ya binti. Baada ya mahari kutolewa, vigelegele huanza kwa familia ya binti, pia familia ya kijana hupokea vile vigelegele. Utasikia kina mama wa familia ya kijana kupiga vigelegele na kusema "Chamsola, chamsola, chamsola." Ndipo shamla shamla huendelea, watu hupeana mikono na kuendelea na taratibu zingine za kupata chakula. Baada ya mahari kutolewa, familia ya binti huanzisha shamla shamla za vigelegele kuonyesha kwamba siku ya ndoa imekaribia. Siku moja kabla ya ndoa, sherehe kubwa hufanyika pande zote mbili. Ndugu, jamaa na marafiki hukesha wakisherehekea. Na siku ya ndoa inapofika, basi bwana harusi huchukua na wapambe zake hujifunika nguo kwa ajili na kuambatana na wenzake kwa ajili ya ngoma na vifijo. Baada ya kufika, bwana harusi na wapambe wake huingizwa moja kwa moja chumbani aliko bibi harusi. Chumba hicho zaidi ya bibi harusi, huwapo pia mashangazi na mabibi ambao humwangalia binti na kumwambia mambo mbalimbali yanayohusu ndoa. Naam, vijana baada ya kuingizwa ndani, wapambe huambiwa watoke nje, na baadaye mashangazi nao pia hutoka nje. Hubakia bwana harusi na bibi harusi na mabibi ambao huwakogesha maharusi na kumpa solo binti. Chipu che ng'holo chimanyile mizi. Baada ya hapo, vijana hutolewa na kuwekwa kwenye chuguru, yaani jalala. Pengine utajiuliza, maharusi wetu kwa nini wanawekwa jalalani? Hiyo ni mila. Wazazi wa pande zote mbili husogea karibu kushuhudia tukio la bi harusi kuchukua solo aliyopewa na bibi, kuitia mdomoni na kumlisha bwana wake kwa mdomo. Na tendo hili hufanyika mbele ya kadamnasi za watu. Tukio linalofuata huleta watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mtoto wa kike hukaa kwa mwanamke na mtoto wa kiume hukaa kwa mwanamume. Hapo wazazi wa pande zote mbili, wa kikeni na wa kiumeni, hutoa baraka kwa zao, kwa maana wanaanza wa kiumeni kusema, "Sisi tumetoka mashariki, ilalie kwi, iwalie nzoka, wote mzae watoto na baraka."
Kwa hiyo nao wa kike nao hufuatia, nao wanatoa baraka zao. Na wakati wanatoa baraka, bibi harusi na bwana harusi huwa wanatazama upande wa magharibi ambako jua huzama. Hiyo huwa ni imani kwamba kuna nguvu za kimungu kule upande wa magharibi. Kwa kuwa shughuli zote hizi hufanyika kwa bi harusi, inafika kipindi cha safari ya kurudi nyumbani kwa bwana harusi. Safari hiyo huwa sio ya moja kwa moja mpaka nyumbani. Safari hiyo huwa na vituo vingi. Inafika mahali bi harusi hugoma kuendelea na safari. Hulazimika ndugu wa mwanaume kutoa pesa kama motisha ili bi harusi aweze kuendelea na safari. Hata akifika nyumbani, mlangoni pia kupanda kitandani, vivyo hivyo mpaka pesa itolewe. Na kwa kuwa bibi harusi anafika usiku, hawezi kula chakula. Kesho yake asubuhi huandaliwa chakula maalum, sisi kwetu tunaita kuliza. Mashangazi pande zote mbili hukutana kwa ajili ya kumpa majina. Mfano, ina Malugu, ina Ng'hambi, ina Ligoha, ina Mwaluko, majina mbalimbali kulingana na utashi wa wale mashangazi watakavyompa majina. Mpaka hapo shughuli ya harusi huwa imeishia hapo. Husubiriwa siku ambayo bwana harusi naye anatembelea kule kwa wakwe, ambako naye vivyo hivyo hawezi kukaa kwenye kiti wala kula chakula mpaka itolewe posho ili iwe kama motisha aweze kula kile chakula. Mlyachakwe Simbu. Kwa leo naomba tuishie hapo, lakini nakuomba mpenzi mtazamaji uendelee kufuatana nami ili kujua mambo kede wa kede ya mila na desturi za makabila mbalimbali. Asanteni.
Ukiwa nayo kaungwaga. Amcheze wa unje, amchiwa nayo kaungwaga. Chimunje mwana wetu.
Chimunje pendo wetu.
Chimunje mwana wetu.
Chimunje mwana wetu.
Chimunje mwana wetu.
Mleche wa unje welele na mchiwa nayo kaungwaga.
Mleche.